Kigoma, kata ya Mwanga Kaskazini ndio inaongoza kwa barabara nilizojenga.
Lakini sasa hivi udiwani umeisha.
Oh yeah.
Bwana usiwafokee, sikiza,
Umeelewa vizuri?
Udiwani sasa hivi umeisha, usiwafokee.
usiwafokee.
Udiwani sasa hivi umeisha.
Usiwafokee. Kaa pale kwenye, sikiza.
Umeona?
Kaa.
Ndio
Baba Levo.
Usiwafokee, sasa hivi sio diwani.
maana wanawake mnapigwagwa
Sasa hivi ni Baba
Baba Levo.
mdomo.
Levo sio diwani, usiwafokee.
Kaa hapa, kaa hapa, kaa, kaa, kaa. Baba Levo, take a chill pill, easy.
Naweza nikaamua nisikae.
Usitufokee, usitufokee. Take a chill pill. Kaa kwanza. Vipi? Bwana, ile Prado uloposti baada ya kusaini imekuwaje?
Eh bana, eh.
Klabu gani?
Kuna Prado uliposti Insta baada ya kuchukua ile mkataba wa Cashma nini too much money. Vipi mzee?
Nimeposti Prado ambayo nimepewa na chama kwa ajili ya kwenda kufanyia kampeni Kigoma. Gari sio yangu.
Sio ya muziki ile.
Basi haina noma.
Sasa nani alikwambia ni gari yangu kama sio kujiongeza na ukiherere?
Ila hapo umekuja na gari ya Shilole, right?
Yes, sio mbaya
Kwa nini umekuja na gari ya Shilole hapa?
kwa sababu mimi sina gari.
Kunywa maji wewe.
Mtu una gari, kwa nini usichukue gari ya mtu mwingine?
Una hema.
Wewe hemi.
Una hema.
Kwa hiyo Shilole amekupa gari.
Kopa tatu tu.
Amenipa gari Shishi Trump kwa sababu yeye ndo CEO wa Shishi Gang na sisi ndo Shishi Gang.
Oh yeah.
So nina gari Shilole la gari nne, zingine zimeandikwa Shishi Food. Nilikuwa nataka nije na ile ile imeandikwa Shishi Food, biashara imeisha.
Oh yeah.
Baba Levo, watu wengi wanajiuliza, ulikuwa na ukaribu sana na Peter Msechu, sana.
Haya maji umenipa ushayafungulia huko wewe yerere.
Lakini kwa sasa hivi
Umekunywa yani kwa kweli.
usinifokee sasa.
Okay, tuendelee.
Ulikuwa na ushikaji sana na Peter Msechu na mara nyingi umekuwa ukimzungumzia Peter Msechu. Lakini baadaye watu wameona kama ule ushikaji ambao ulikuwepo Baba Levo na Peter Msechu kama umepungua fulani hivi. Sasa hivi umehamia kwa Shilole. Watu wengi wanajiuliza, Shilole ni mtu ambaye alikuwa kwenye ndoa. Baba Levo ni mtu ambaye yuko kwenye ndoa. Baba Levo ni wa kiume, Shishi ni wa kike. Ushikaji kati yenu unakujaje? Na ni watu ambao kila mmoja yuko kwenye ndoa.
Kwanza nianzie kwa Peter Msechu. Peter Msechu nimeamua sasa hivi kumweka pembeni baada ya kuona ananielemea. Au sio? Yaani Peter Msechu ana mapungufu mengi. Peter Msechu nyie si watu tu akivaa viatu ndo vinanuka. Peter Msechu hata avae ndala inanuka. Sasa ni mtu aina gani? Kwa hiyo nimemweka pembeni atulie, ataimba nyimbo za misiba. Nimeona amefariki mzee wetu mzee Mkapa, kapiga kanyimbo kake Mkapa, safi. Misiba ni mingi, itakuja itatokea hapo mbeleni. Wasanii wengi wanavuta masigara, wakina Linux Sunday Mjeda watakufa suni. Ataenda kuimba, tutamlipia hela studio, atapata walau angalau. Hana nyimbo ambayo anaweza kuimba watu wakaruka. Kurusha wanachuo sio mchezo, watu wamesoma hawa. Wewe una elimu yoyote ukawarushe wasomi hawa?
Ila Linux naye aliua hapa wiki iliyopita.
Namshukuru Mungu. Linux Sunday Mjeda.
Maliza, amalize
Lazima.
Kijiji kilikuwa kama chake chote.
Ray, chillax kwanza. Mwache kwanza amalize atuambie ushikaji wake na Shilole, kwa sababu wote ni watu ambao wapo kwenye ndoa.
Ngoja nikwambie dada,
Ushikaji wenu hauathiri ndoa zenu?
usizungushe swali.
Ndio jibu sasa.
Shilole ni tajiri, mimi ni maskini. Kazi ya maskini siku zote ni kutafuta namna ya kuchukua fedha kwa tajiri. Umenielewa vizuri?
Kama ambavyo Peter Msechu alikuwa anafanya kwako.
Kwa hiyo umejiweka
Subiri sasa kiherehere. Tulia.
strategy kizo unampa.
Umeuliza swali, tulia ujibiwe.
Unampa strategy.
Yes. So kazi yangu mimi ni kuhakikisha nafanya vile vitu vyote ambavyo Shilole anavipenda, and then mwisho wa siku mimi napata walau angalau maisha yanaendelea.
Chawa.
Japokuwa mimi nikwambie tu wazi, Shilole hana uwezo wa kuendesha maisha yangu kwa sababu mimi naishi maisha ghali kumzidi.
Lakini mshahara wako ni 300,000.
350,000 najiongeza milioni 2 na 300,000 kujiongeza.
Ah, ila mshahara wako 350,000.
Umetekenya huko kwa Nikki wa Pili, umemuomba Membe kakunyima, unaenda kwa Zito, bana Membe kaninyima. Zito anasema bana msamee, chukua dola 300 hapa. Unarudi kwa Membe unasema bana ulininyima, nikaenda kwa Zito na Zito akaninyima, anasema kumbe naye alikunyima, basi chukua. Unachukua 300 300 600, maisha yanaendelea. That is a strategic.
Ndio maisha yako unayoishi.
Chawa.
Na wana
Kwa
Sasa yana
Kigoma wanasema,
Shilole.
ubaya gani hayo? Hayo yana ubaya gani?
na wana Kigoma wanasema wana diwani.
Sasa kwani kuna ubaya gani?
Yaani kwa kifupi Baba Levo.
Ile hayo maisha yanayoishi yana mahusiano gani na ujenzi wa barabara?
Kwa hiyo umetua mzigo wa Peter Msechu, umeenda kuwa mzigo wa Shishi.
Yes.
Umeenda kuwa mzigo wa Shishi.
Niko pale kwa Shishi, na Shishi akifa nitalia. Unajua konokono anaweza akalia hapa akaacha machozi mpaka Kimara. Na mimi nitalia hivyo hivyo.
Kwa kifupi wewe ni chawa. Chawa. Chawa.
Sasa hiyo ina ubaya gani?
Kwa hiyo umejiweka pale kimpango, yani mpango mkakati.
Niko pale kwa sababu kuna walao angalau Shilole akiishiwa natoka mbio na amia hata kwa Snura.
Umesema ana mimba, lakini mimba ya nani?
Ana mimba na mtu asiimbe vitu.
Mimi nimeuliza kutokana na ulichokiimba.
Kumbuka walikuwepo zamani wakina Godzilla marehemu walikuwa wanaimba mimi si ni ninja, nina mashine gani? Kwa nini polisi wakwenda kumkamata?
Big Sunday Live.